Ataajiriwa na bodi. Hapa niweke wazi, operations za timu hazitakuwa chini ya katibu mkuu. Operations za timu zitakuwa chini ya CEO na CEO ataripoti kwenye bodi na bodi itakuwa ina wawakilishi kama nilivyosema wa wawekezaji, lakini Young Africans. Eneo la tatu umezungumzia kuhusu muda wa kamati, nafikiri nimejibu. Tuna segment mbili, kuna segment ya utendaji kama hizo valuation mpaka registration ya kampuni na kuna process ya uuzaji wa share. Hii hapa ina timelines na bado hatujaweza kuzipata kwa sababu tunataka sasa tukae na hiyo kamati iweze kutupa roadmap ambayo sisi kwenye kichwa tunayo kama kamati, lakini sasa tunataka kuweka kwenye utaratibu maalum. Kwa timeline hizo zitakuwa shared kulingana na kila hatua tunaiendea, lakini kwenye uuzaji wa share nimezungumzia itategemeana na response kutoka kwenye market. Eneo la tatu umeuliza thamani ya club itapatikanaje? Ndio tunachokwenda kukifanya sasa hivi. Hatua ambayo tunaifanya ya sasa hivi ni kufanya valuation ya club yetu yote, assets zake, trade name, everything ambacho kinahusiana na club. Hiyo ni hatua ya kwanza, lakini hatua ya pili tutakwenda kufanya capital contribution wanaita. Ukiwa unafungua kampuni mpya, wewe ambaye utaifungua ile kampuni utakuwa kuna vitu unavileta kama ndio sehemu sasa ya umiliki wa kampuni hiyo. Kwa hiyo ni decision sasa ya EXCO. Baada ya kupata value ya club yetu, tutasema contribution yetu sisi katika kampuni hii mpya ni hii, ili tukisema tunaiuza, tunauza kile ambacho tutakuwa tumekihamisha kutoka Young Africans ukapeleka kwenye kampuni. Kwa hiyo ni decision itafanyika baadaye kupitia EXCO, lakini kwa sasa tutafanya valuation ya kila kitu kilichokuwa chini ya Young Africans. Nafikiri swali la mwisho tumekujibu upatikanaji wa EXCO kama alivyouliza Nasib, na nafikiri kwa uchache ninajibu maswali yako na nakushukuru sana kwa maswali mazuri.
Nikushukuru kwanza Rais. Na mimi naitwa Dastan kutoka Daf FM na Dafa TV. Kwanza Rais, nitamani kufahamu mpaka sasa mmefikia asilimia ngapi katika mfumo huu wa mabadiliko? Na katika asilimia hizo ni changamoto zipi ambazo mmezipitia mpaka sasa? Lakini pia mwisho natamani kufahamu picha halisi ya klabu ya Yanga baada ya kukamilika kwa mfumo huu wa sasa.
Tungefikia na swali lingine kabisa.
Naitwa Hamza Riza kutoka Hip Hop Radio. Kwanza niwapongeze sana kwa kile ambacho kimefanyika, kwa sababu hata si waandishi wa habari tulikuwa na maswali mengi sana ya nini ambacho kimefanyika, lakini kwa jinsi ambavyo mmeonyesha structure yenu, kile ambacho tulikuwa natamani kukiona, kwa maana kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kama mwenyekiti, kwa maana rais wa Yanga kama ilivyo kwa uongozi mwingine kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Yanga ambayo inaundwa. Lakini na maswali kama moja niseme wake. Nataka kufahamu pia mgawanyiko, kwa sababu wewe ni rais wa Yanga ambao unasimamia wanachama wa klabu ya Yanga. Kuna wakati ambapo unasimama kuzungumza na wanachama wa Yanga, na wakati huo ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambapo utakuwa unasimama sasa kutoka pia Yanga. Kuna mstari ambao pengine unaweza ukawa unawachanganya watu wakati wa kuzungumza. Nakumbuka umesema kwamba wanachama wa Yanga sio wanachama wa Yanga kampuni ambayo itaundwa. Sasa ni wakati gani ambao utasimama ukizungumzia Yanga na ukitoa maamuzi kwa ajili ya wanachama ambao unasimamia kama rais wa Yanga, lakini ni wakati gani ambapo utaonekana sasa umezungumza kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Yanga? Asante.
Nakushukuru. Naomba niunganishe maswali kwa ujumla wake. Nianze na swali la mwisho, nafasi ya rais wa klabu na nafasi ya mwenyekiti wa bodi. Wote tunafahamu ya kwamba Young Africans ni taasisi kwa sasa inayojihusisha na mambo ya mpira na sports kwa ujumla wake, na ndio maana inaitwa sports club. Lakini kwa mfumo wetu mpya ni mfumo ambao ni mgeni kidogo.
Sababu mfumo mchanganyiko unaruhusu engagement ya wanachama ambao ni asilimia 51 na unaruhusu engagement ya wawekezaji ambao ni asilimia 49. Kwa hiyo ukitazama kwenye picha yake, wakati tunafanya, ni kurudishe nyuma kidogo, wakati tunafanya utafiti wa mfumo gani ni sahihi, tuligundua kuna faida na hasara katika mifumo yote miwili. Actually mifumo mikubwa ni miwili. It's either a private football club ama public football club. Hiyo ndio mifumo miwili mikubwa duniani. Huu wa private football club umeonekana ni mfumo ambao una uongozi, una stability nzuri kwenye administration kwa sababu ni private. Ni watu ambao mna dhamira moja, mnakutana sehemu moja, mnatengeneza mawazo sawa, au mtu binafsi anatengeneza wazo lake, anasajili timu yake, anatengeneza structure yake ya uongozi, wanakwenda vizuri. Faida yake, stability kubwa iko kwenye uongozi, kwenye mfumo ambao ni private, na kuna stability kubwa ya room of investment, nafasi ya uwekezaji. Lakini katika huo mfumo wa private, hasara yake kubwa ni kwamba hakuna emotional connection kati ya taasisi hiyo ya mpira na wanachama, kwa sababu haina public ownership. Nyinyi ni mashahidi tosha, vilabu ambavyo vinamilikiwa binafsi vingi havina fan base kubwa, vingi havina fan base kubwa, sio vyote, vingi nchini hapa Tanzania, nje ya nchi. Tazama vile vilabu ambavyo vinamilikiwa na mtu binafsi havina emotional connections na mashabiki, lakini zina nafasi nzuri ya uwekezaji. Mtu ana invest kwa sababu anajua kampuni hii au taasisi ni ya kwangu, investment ninayofanya hapa ninayo control nayo. That was the advantage. Na disadvantage, hakuna emotional connection. Wakati tunajifunza mfumo wa pili wa public, tukagundua faida yake kubwa ni kwamba kuna emotional connection kati ya taasisi hiyo na wanachama. Tazama Young Africans ikiita watu wake wanavyoweza kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye mambo yake. Kwa hiyo pale kuna emotional connection. Disadvantage yake ni kwamba hakuna room of investment. Kuwekeza kwenye vilabu ambavyo vinamilikiwa na jamii ni ngumu sana, hakuna mtu yuko tayari kuwekeza hapo. Kwa hiyo wakati tunajenga huu mfumo, tulitengeneza mfumo ambao unaweza kuwakutanisha watu hawa wawili, public ambayo ina emotional connection na private ambayo ina administrative and investment room, tukaziunganisha kwa pamoja. Sasa ili hawa watu wawili waje kwenye nafasi moja, unahitaji kutengeneza special vehicle itakayoweza kuwakutanisha. Ndio maana tukasema tufungue kampuni. Tukisema wanachama wabaki hivyo hivyo, alafu wawekezaji wahudhurie mkutano mkuu wa wanachama, mwekezaji ambaye ana asilimia 12.21 atakuwa na kiti kimoja, anaweza akaattend mkutano mkuu wa wanachama unaohudhuriwa na watu